Gani mwanafamilia wa 2gether Online na wakati tatu tumekutana kwa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wanakuambia kwamba wao ndo walisababisha siku ya jana Hamisa akaenda akaamua kuingia live kwa sababu walienda kumchamba kwelikweli kwenye page yake ya Instagram, wakimwambia kwamba ni mwanamke ambaye anajikuta ni mzuri alafu ni mwibia, anaibia wanaume za watu, wakisema kwamba hata pia huyo mwanaume ambaye yupo naye kwa sasa si wa kwake, yanasemekana ana mwanamke wake mwingine, tukiachana na Ravi ambaye Juma Lokole kuja kutuelezea kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia ana mwanamke mwingine huko China na huyu Hamisa analijua hilo. Sasa kama mwanamume amekuja kukutongoza, amekutongoza na kwambia anakutaka, kwa sababu Hamisa sidhani kama alimfuata mwanaume, kwa sababu mara kwanza wamekutana kwenye ndege na huyu mwamba akamwelewa bidada, akamwelewa Hamisa Mobetto, akamtongoza. Hamisa naye pia akajaa, kwa sababu pia huenda alikuwa anatamani kuwa na mwanaume. Alipojaa tu maskini wa Mungu, kumbe tayari Watanzania kazi yao ni kutaka kufukunyua makaburi na kutaka kujua yupo na mwanamke mwingine au alikuwa single. Sasa TEAM ZARI akwambia yule mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine huko China, lakini pia alishakuwa na mwanamke mwingine ambaye ni Mtanzania ambaye anaitwa Ravi. Sasa TEAM ZARI amekuja kuposti ujumbe sio kwamba jamani, shoga yangu Mrs. Nyampua yupo, naona mataila wake wamepoa kama msiba wa wapuzi, wenye umaarufu wa dakika mbili tu na kupotea. Wakasema kwamba yani leo nimemchamba yeye na mataila wake kuwa wamedoda, kaamua kuingia live, kaamua kuingia Insta live ili tujue kuwa yupo, umaarufu wao wa dakika mbili. Wasema kwamba sasa hivi watakuwa wanaroga huko ili God must be crazy wao aweze kuolewa. Najua kuolewa ni ngumu kweli kweli. Wasema asa kwamba that one has entered one chance. Wasema kwamba jamani, wanachanga pesa ya ndoa nasikia. Wanalazimisha mahali iweze kutolewa, lakini mwanaume hana time nao kabisa. Wasema kwamba msiba wa nini, nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba Hamisa maskini wa Mungu, umaarufu wake ni wa siku mbili tu halafu naisha. Wasema Nyampua kamchanganya chuchunge kujua katiwa changa, bila kujua katiwa changa la macho. Halafu nasikia kumbe hata huku pia ana mwanamke mwingine, na mwanamke huyo ndo inasemekana alikuwa anatakiwa afunge naye ndoa, ila sasa huyu ameingilia mapenzi ya watu, ambaye ni Hamisa Mobetto, kwamba akaingilia mapenzi ya watu kule aliko mwanaume ana mwanamke wake mwingine. Mpaka aseme mwanamke yenyewe kwamba umeniingilia Hamisa Mobetto, naomba uniachie mwanaume wangu, ndo Hamisa ataachia. Wasema kwamba Hamisa mimi namkubali sana jamani, mnamuongeaga sana kwa mabaya, lakini she don't care, yuko busy tu na mambo yake, anapambana kupush maisha yake vizuri. Na Hamisa naye pia jana anatuonyesha eti vitu OG, ana vimkoba OG. Kwa hiyo manake anamwiga yule dadake wa Marekani kwa kujiproud na mambo ya kipuzi ya kijinga siokuwa na maana. Nasemaga siku zote huyu mwanamke hamnazo kichwani, hana akili kabisa. Yaani anachokiwaza dadake wa Marekani mfupa ndo anayoyafanya yeye pia. Wasi kwamba nasemaje, anaisha kwamba anaisha kabisa, sio ako sura, anaisha kabisa, si ako sura mkebe jamani. Wasi kwamba nimecheka, it means she is here. Yuko kwenye page yako ya Instagram anakufuatilia, ndio maana umbea wako tulipotoa akabidi akaingia live kuja kutuaminisha kwamba yupo na anaendelea kuwepo na meno yake kama punje za mahindi. Kesho ataenda weka grease ili afananie na kina Zari the Boss Lady matajiri. Amebandika mataya ya kalungu yeye. Wasema kwamba da, yani mwanamke anateseka sana kwa kweli. Wasema eti them and the home girls attending wedding soon. Which home girls ako nao huyu Hamisa mchawi. Kwa hiyo anatuaminisha kwamba eti muda si mrefu anaenda kuolewa. Wasema there is no a serious man that spends all his time kwa social media posting mambo ya kipumbafu. Yaani hicho kitu hakiwezekani. Kama anajihisi huyu mwanaume kampata na atadumu naye, basi ajidanganye tu, lakini for what I believe, huyu mwanaume Hawezi kudate na Hamisa Mobetto for a long time. Ni swala la muda tu watakuja kuachana. Eti oh, mara harusi tunayo, ndoa gani ambayo anaiongelea? Yaani huyu ataishia tu kudanga na kuchezewa na mwisho siku anaachwa kama alivyokutwa. Hakuna cha ndoa wala ndoano. Yaani hapo kifupi ni kwamba atabaki hivyo hivyo. Asijikute amepata, asijikute amejipata, bado sana. Yaani bado tunasema na bado atabaki kulia. Wanasema kwamba mimi nachoamini kwamba huyu mwanamke anajitahidi sana kuforce vitu, analazimisha vitu aweze kuzungumziwa. Sasa anaingia live na yeye anamwiga Zari. Hata watu waliokuwepo nao hata sio wengi. Lakini watu walikuwa ni wengi jamani. Ila sema ndio hivyo kwa sababu TEAM ZARI wao washagamua kuchagua upande wa kumpinga udada, ndio maana nakwambia hata watu wenyewe hakuwepo nao. Yaani alikuwepo anaongea lakini watu hawakuwa wengi kivile waliokuwa wameingia live na huyu dada Hamisa Mobetto. Watu walikuwa ni wachache kweli kweli. Wasikwamba hivyo hivyo sisi tunataka ndoa, hata mcheke, msimange, mnange, lakini tunasema sisi ndoa tunayo na mtake mstake, sisi tunaolewa. Huyo anakuambia ndoa tunayo, mtake mstake, wao wanaolewa. Hata mkimcheka, mkimnanga, mkifanya nini, ila uhakika wa ndoa tupo nao. Wanasema kwamba ni swala la muda tu jamani, akiachwa aachike, ajifunze kukubali kuachwa jamani, sio kuleta shobo za kijinga kwetu sisi Mababylon. Kwamba asilete mambo ya kijinga. Wanasema kwamba mimi namchukiaga sana Hamisa Mobetto kwa kweli, yaani mimi sitokaa nimpende hata siku moja, na ila Mungu anisamehe kumchukia mwanadamu mwenzangu, lakini huyu kwa kweli mimi ninamchukia sana. Ninamchukia kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza usahau kusubscribe, kugusa maandishi na subscribe, tukia makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless zaidi na zaidi. Ciao.